Mume wangu, ndio nini hivi? Kiukweli nimechoshwa, nimechoshwa, nimechoshwa.
Vipi, mbona muongei? Karibuni. Wewe ni kijana mwema sana, kwa sababu ulikubali kubeba majukumu ya bibie kwenda jela kwa sababu yake, na mimi nikaona nikulipe fadhila kwa wema ambao umeufanya. Nikaona si haba kama nitaweza kukusaidia majukumu ya kukulelea huyu bibie, kwa sababu alikuwa mpweke sana kipindi wewe uko jela, na nikaona pia nijiongeze, nichukue jukumu lingine pia la kuongeza familia, si unajua tena, maana aliona unachelewa sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wema wako eh. Jamani, mbona mwagi? Sikia vibaya.
Mume wangu, kwa hiyo ndio umeamua kuondoka?
Sasa ina maana wewe huoni kama una muda mimi kwenda kazini?
Uende tu kazini hivi hivi alafu nikuache tu uondoke. Kwani mimi nimekuambia nahitaji kitu gani?
Unajua mke wangu unanishangaza. Ina maana yale yote ambayo nilizungumza usiku haujanielewa. Mpaka unifuate mpaka nje kwanza kubwata. Kwa hiyo unataka unizalilishe, si ndio?
Siwezi kukuelewa. Yaani mimi ninachotaka unitimizie ahadi yangu. Na sio ufanye tu unavyotaka wewe. Hivi unafikiri mimi nitaridhika vipi? Asubuhi hii lazima uniridhishe kwanza ndio uende kwenye kazi zako. Alafu wewe unatoka toka tu. Unafikiri mimi nitakuelewa?
Sasa sikiliza. Acha mimi niende kazini. Leo na usiku nitarudi baadaye.
Vipi?
Sadamu, hayo maswali gani? Yule mwanamke pale ana matatizo yake, si hatuhusu.
Sasa kama ana matatizo sio kumsaidia yule atakuwa na shida.
Adamu, hebu nisikilize. Umetoka kwenye matatizo mwanangu, muda si muda. Haya tena unayotaka kutafuta sijui nini. Haya ni zaidi ya majanga. Mimi nikushauri tu mwanangu, tuendelee na safari zetu, tuachane naye hapa mjini.
Hebu ngoja tumcheki bwana, anaweza kuwa na shida hapo anahitaji msaada. Hebu ngoja subiri.
Yakikukuta ya kwako hayo mimi hayanihusu bwana.
Wewe, njoo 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 njoo. Njoo hapa. Babu. Wewe nisikilize. Wewe unajifanya unaweza kutembea na watoto wa watu, usiojali utu wala usiojali kujua kwamba huyu ni mtoto mdogo anasoma, anatakiwa amalize kidato chake, amalize elimu yake ili baadaye awe mtu mkubwa, awe na maisha yake. Wewe brother unajifanya wewe ndio mwanaume lijali, si ndio? Unajifanya unaweza kutembea na mwanafunzi wewe.
Brother, nisikilize basi. Taratibu.
Mimi nisikie nini? Mimi nisikie nini? Majirani mimi wananihusu nini? Wananihusu mimi, wananihusu mimi, wananihusu nini mimi na maisha yangu brother?
Kaka, kuna wagonjwa humu ndani.
Wagonjwa mimi wananihusu nini? Hao wagonjwa wanashindwa kwenda hospitali, nisikilize.
Kaka, taratibu basi nakuomba. Nakuomba nisikilize. Mimi ni mwanaume mwenzio, si ndio? Nakuomba taratibu basi, utaharibu mambo.
Mimi nimekuja hapa na huyu mtoto, sawa? Nimekuja kukuonya blaza. Nimekuja kukuonya. Na nyie ndio mnaojifanya kwamba serikali mmeikamata. Sawa? Mnaifanya serikali mmeikamata kwa maisha yenu ambayo mnaweza kwamba serikalini mnaweza mkafanya chochote kile. Blaza, huyu ni mwanafunzi na mimi naweza nikafanya chochote kwa sababu huyu ndio nimeachiwa mimi na wazazi wangu. Nimsomeshe, nimlipie madaftari, nimlipie ada, majukumu yote mimi nayafanya.
Sawa, nisikilize basi. Wewe fanya hivi, wewe nenda, alafu mimi tutamaliza baadaye. Wewe nenda.
Hii ni mara ya mwisho. Sawa. Hii ni mara ya mwisho bro. Ukiuona huu mguu wangu tena hapa, bro, tutaonana wabaya. Wewe sema sawa tu. Wewe ufende huko. Sawa.
Hali halisi iko hivyo bwana Kabe. Kwa nikaona sio mbaya kama nikikushirikisha ili uangalie namna gani jinsi ya kuweza kunisaidia. Lakini kiukweli ni hali ambayo inaniumiza sana.
Kwanza pole bwana Kakoso. Manake hapo hauna tofauti na mtu ambaye alinyoa upara alafu akawa anatafuta nywele zake azione, baadaye akaja kugundua ana uvimbe juu ya kichwa. Swali linakuja, wakati una nywele huu uvimbe ulikuwa sehemu gani? Aisee, iko kilema kikubwa na kibaya sana umekipata. Vipi, labda ulishawahi kuzunguka labda huku na kule? Unajua katika hii dunia si uwaga tunaamini wanadamu, hakuna jambo ambalo linashindikana hapa chini ya jua. Mimi naamini linawezekana kama ungezunguka huku na kule, labda ungepata ufumbuzi juu ya hilo tatizo lako.
Kwenye swala la kufuatilia hili jambo nimefanya mara kadhaa na nimejitahidi kuonana na madaktari tofauti tofauti, lakini kitu ambacho pekee kinachonishangaza ni kwamba naonekana sina tatizo lolote. Ila pindi ninapokuwa na mke wangu mambo ndio yanakuwa kama hivi. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo la asili kama yupo, na ndio maana nikaja kwako. Kaona kabisa kwamba mtu pekee ambaye naweza nikaamua kumpa matatizo yangu na akaangalia magari jinsi ya kuweza kunisaidia ni Bwana Mkabe. Lakini mimi nikuombe kitu. Unajua sisi ni wanaume, mpaka nimeamua kuja kukushirikisha hili jambo, basi inamaanisha libaki kuwa la kwako. So kesho na kesho kutwa naanza kulisikia mtaa wa pili, wa tatu, unajua toka kwa.
Mimi bwana Kakoso, kuna jamaa ambaye nafahamiana naye, yeye kidogo kwenye swala la mitishamba hii anajua jua.
Huenda anaweza akatusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo nitajaribu kuwasiliana naye ili kusudi ikiwezekana, ndugu yangu, aweze kurudisha ile heshima ambayo imepotea kwa muda mrefu kwenye ndoa yako.
Mimi nitashukuru sana. Basi wewe jaribu kuzungumza naye, alafu then utanipa mwongozo juu namna gani tunafanya, kwa sababu napitia wakati mgumu sana, hasa ukiangalia mke wangu sasa hivi alikuwa hana amani.
Kagoso, kuwa na amani kabisa ndugu yangu. Hilo jambo uliloniambia liko hapa kwenye kifua changu na nimeliweka moyoni mwangu, haliwezi kufika wala kwenda kwa mtu yoyote yule ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nafikiri acha niende nikaendelee na majukumu na nikutakie siku njema.
Mimi nimewaelewa, lakini licha ya kuwaelewa katika hili Bwashemeji, mimi sipo upande wako, mimi nipo upande wa dada yangu, na sio kwa sababu kwamba ni dada yangu ndio maana niko upande huu. Hapana, kwa sababu ukijaribu kuangalia hawa wanawake wanahitaji kuridhishwa, Wana haki zao hawa za ndoa, wanahitaji kupewa unyumba. Mtu pekee wa kutimiza haya majukumu ni wewe Bwashemeji, wewe ndio mume wake, hana mume mwingine huyu. Sasa kama wewe unashindwa kuplay part yako, nani ataplay? Na kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuvizungumza hapa, itaonekana kama navuka mipaka, kwa sababu huyu ni dada yangu. Kwa hiyo ningekuomba Bashemeji, tupate wasaa kidogo tuzungumze kwa pembeni, ili niweze kukupa siri ya mchezo, namna gani mambo kama haya yanaenda. Yeah, mimi sitamani kuona shemeji yangu unadhalilika kiasi hiki, wakati mimi bwashemeji wako nipo, nitakusaidia.
Karibu.
Asante.
Hivi ni Adamu?
Naitwa Adam. Kuna mtu anagonga.
Nahisi atakuwa ni mume wangu.